Tayari mgeni amekwisha fika hapa, tunaweza tukaanza naye sasa mazungumzo yetu moja kwa moja.
Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji, kama alivyokwisha eleza awali, mimi ninaitwa Raphael Rutaiwa, ni kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi, lakini ni meneja wa huduma za sheria wa Mamlaka ya Serikali Mtandao. Kwa wiki hii tumekuwa tukiongelea sheria ya serikali mtandao ambayo ikielekeza matumizi sahihi na salama ya TEHAMA au teknolojia ya habari na mawasiliano katika taasisi za umma.
Sawa, sasa tuende kwenye maswali yetu moja kwa moja. Tuombe tuelezee sasa kuhusiana na dhana ya serikali mtandao au serikali ya kidijitali. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Tunaposema serikali mtandao au serikali ya kidigitali ni tunamaanisha pale serikali au taasisi za serikali zinapotumia teknolojia ya habari na mawasiliano katika kurahisisha utendaji wa kazi zake, kwa maana kwamba zinarahisisha utendaji, kufanya kazi kwa haraka, kutoa huduma kwa wananchi kwa gharama nafuu mahala popote walipo bila kulazimika kutembelea ofisi za serikali.
Sawa, lakini tunaposema labda mamlaka ya serikali mtandao ni nini, ndilo jambo la kwanza. Lakini je, ina uhusiano gani na iliyokuwa wakala wa serikali mtandao ambayo iliundwa mwaka 2012?
Asante ndugu mtangazaji. Mamlaka ya Serikali Mtandao ni taasisi ya umma ambayo imeanzishwa na sheria ya serikali mtandao, sheria namba 10 ya mwaka 2019, na imeshapewa ni sura namba 273 ya sheria za Tanzania. Mamlaka hii ni mamlaka ambayo imerithi majukumu yaliyokuwa yakifanywa na wakala ya serikali mtandao iliyoanzishwa mwaka 2012 ikiwa na malengo ya kusimamia, kuendeleza na kutekeleza jitihada za serikali mtandao, kwa maana ya kwamba matumizi ya TEHAMA serikalini yaliyoratibiwa.
Sawa, katika hatua kuu nne za ukomavu wa serikali mtandao au serikali kidijitali, serikali ya Tanzania iko wapi kwa kuzingatia uwepo wa sheria ya serikali mtandao?
Asante ndugu mtangazaji. Ili serikali mtandao ikomae inapitia katika hatua kuu nne kama zilivyoainishwa kwamba ni pale ambapo taarifa za serikali zinaweza kupatikana kwa njia ya tovuti, ambapo mwananchi anayetaka kujua taarifa kuhusiana na taasisi yoyote anaenda kwenye tovuti anaweza akapata taarifa. Lakini pale hatua ya pili ni pale ambapo taasisi za serikali moja na taasisi nyingine ya serikali zinaweza zikawasiliana, interaction stage, kwamba zinaweza zikabadilishana taarifa. Lakini kuna hatua ya tatu ambapo sasa mwananchi anaweza akapata baadhi ya huduma za ambazo angezipata kutoka kwenye taasisi za serikali kwa njia ya mtandao, tunaita interaction stage. Kwa hiyo sisi kwa maana ya Tanzania tuko katika hatua ya pili na ya tatu hapo katikati, kwamba sasa mwananchi na serikali wanaita G to E to C, anaweza akawasiliana kwa kupitia tovuti na akapata huduma. Lakini pia taasisi za serikali zinaweza kuwasiliana. Unaweza kuona, unaweza kaenda BRELA, unaweza ukaenda TRA, ukaona ile mifumo inabadilishana taarifa. Kwa hiyo kwa hatua za kukua au kukomavu wa serikali mtandao, sisi tuko katika hatua ya pili na ya tatu.
Ikiwa ni wiki ya kuelimisha umma kuhusu sheria ya serikali mtandao kwa umma, tumemwalika Raphael Rutaiwa ambaye ni kamishna msaidizi wa jeshi la polisi, lakini ni meneja wa huduma za sheria mamlaka ya serikali mtandao. Tuko naye hapa na tunaendeleza mazungumzo yetu. Huduma mtandao zinazokidhi mahitaji halisi ya watumiaji ambao ni wananchi, lakini pia wafanyabiashara pamoja na serikali na taasisi zake, kuwezesha kupata matokeo tarajiwa kutokana na serikali ya kidigitali ambayo imejengwa katika nguzo kuu nne. Sasa zilizo imara kabisa. Unaweza kutueleza nguzo hizo ni zipi na zinahusianaje na uwepo wa serikali mtandaoni namba 10 ya mwaka 2019? Hizo nguzo kuu nne ambazo ziko imara kabisa, unaweza kutueleza ni zipi, lakini zinahusiana kwa namna gani na sheria namba 10 ya mwaka 2019? Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Ili serikali mtandao itokee ama TEHAMA, teknolojia ya habari na mawasiliano itumike serikalini, lazima iwe na usimamizi. Usimamizi ni nguzo kuu ya kwanza kabisa ambayo inaonyesha kwamba sasa hii serikali imejiandaa kwenda kwenye matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Nguzo hii inazingatia kuwepo wa sera, uwepo wa sheria, uwepo wa kanuni, uwepo wa miongozo ambayo sasa hii ndio inayotoa uelekeo kwamba sasa serikali inataka kuona kwamba teknolojia ya habari inayotumika serikalini imeratibiwa. Nguzo ya pili ni usimamizi, kwamba ili haya yatokee lazima yasimamiwe. Kwa hiyo kuwepo na utawala unaosimamia hayo kuona kwamba yanatokea.
Kwa maana kwamba TEHAMA ni nyenzo ambayo uwepo wake lazima usimamiwe. Kwa hiyo sheria hii ya serikali mtandao, ya mamlaka ya serikali mtandao, imeanzisha usimamizi wa kuona kwamba TEHAMA inatumika serikalini kwa usimamizi, kwa maana kwamba malengo na mahitaji ya matumizi ya TEHAMA yawe yameratibiwa na taasisi zenyewe kwa kutegemea kamati ya taasisi au kamati ya wataalamu ya taasisi au kamati ya kitaifa ya taasisi. Lakini pia ili TEHAMA itumike ina mifumo tumizi, kwa maana kwamba kuna software zinajengwa, mifumo inajengwa, mifumo ijengwe kulingana na mahitaji ya taasisi, kwamba kila taasisi ya serikali imeundwa kwa malengo yaliyo wazi, kwamba taasisi A inafanya kazi E na E na E na E, na taasisi B inafanya kazi E na E na E, kazi zake zimeainishwa. Kwa mfano, unaposema mamlaka ya serikali mtandao yenyewe imepewa kazi ya kusimamia, kuratibu na kuendeleza jitihada za serikali mtandao, lakini utakuta TRA mamlaka itasimamia ukusanyaji wa kodi za serikali, utakuta kuna wizara ya ardhi. Sasa zinapokuwa hizo taasisi zimeanzishwa zina malengo yake. Sasa maamuzi ya TEHAMA itumike wapi yanafanyika na hizo taasisi kwa kusimamia mahitaji halisi ya taasisi zenyewe. Lakini nguzo ya nne ambayo ni ya muhimu ni kwamba hii mifumo ili iweze kufanya kazi inategemea miundombinu. Miundombinu hapa tunamaanisha mkubwa kabisa ni mkongo wa taifa, kwamba ili mawasiliano ya serikali yafanyike lazima kuwepo na mkongo. Katika mkongo wa taifa manake ni kwamba taarifa zinaweza, mifumo inaweza ikawasiliana, mifumo inaweza ikasimikwa. Lakini pia katika mkongo wa taifa kuwepo pia na mkongo wa serikali, au kuangalia kwa institution moja moja kuwepo na LAN, mfumo wa ndani wa taasisi. Kwa hiyo kunapokuwa na sheria, kanuni na miongozo, kunapokuwa na usimamizi, kunapokuwa na mifumo tumizi, kunapokuwa na miundombinu iliyotimia, basi TEHAMA inaweza ikaleta tija inayotegemewa katika serikali. Na hicho ndicho sheria inachokiangalia.
Sawa, sasa kwa kipindi kirefu serikali imekuwa ikitumia mifumo au solutions ambazo hazikuandaliwa kwa ajili ya kutatua matatizo yetu, hivyo kulazimika kutatua matatizo yetu kwa kutumia rasilimali nyingi kama fedha, muda na watu, ikiwemo kununua mifumo au miundombinu mikubwa ya TEHAMA ambayo haiendani na mahitaji halisi. Je, sheria imezingatiaje hili?
Asante ndugu mtangazaji. Hapo awali nimeongelea nguzo nne, lakini nilichosema ni kwamba taasisi hizi zimeanzishwa kwa malengo tarajiwa. Sasa ili TEHAMA ilete tija ni kwamba mahitaji ya ununuzi wa mifumo yanatakiwa yaanzie ndani ya taasisi. Hapo awali hiyo uliyolitaja ilikuwa ni kwamba mzabuni au muuzaji au mkandarasi ndo anakuja kwenye institution yako au taasisi yako, anakuambia na mfumo huu naomba ununue, utakusaidia katika mahitaji yako. Lakini mfumo huo, kumbuka, haujaangalia taratibu za utendaji kazi wako wa institution yako ni zipi. Lakini kama taasisi zitakaa na kuainisha, kufanya uchambuzi yakinifu, kuona tunahitaji matumizi ya TEHAMA, TEHAMA itumike wapi, kwa lengo lipi, na je, tunazo rasilimali za kuendesha TEHAMA hiyo kwa maana ya fedha, lakini kwa maana ya watendaji, basi TEHAMA italeta tija kwamba tunanunua mfumo kulingana na mahitaji yetu, tunanunua mfumo ambao tunaweza tukalipia uendeshaji, gharama za uendeshaji wake. Ndugu mtangazaji, mifumo uendeshaji wake unatumia gharama kubwa sana. Kama haijanunuliwa kwa malengo, ikanunuliwa kwa malengo ya mkandarasi, inawezekana isikidhi mahitaji ya kununuliwa kwake. Lakini endapo mifumo inanunuliwa kulingana na mahitaji ya taasisi, taasisi itakuwa imejipima kulingana kuangalia rasilimali ilizonazo kwa maana ya fedha, lakini rasilimali watu wanaoweza kusimamia mifumo. Kumbuka mifumo hii inaenda kubeba taarifa za serikali, taarifa za asili za serikali. Kwa hiyo inatakiwa iwe salama. Kwa hiyo kuangalia ni rasilimali watu hao tulionao, je, wana uwezo wa kulinda taarifa hizo? Wamefanyiwa uchambuzi na kuona kwamba hao wana usiri, wana uelevu, yani kwa maana ya kwamba ya profession, wana utaalamu, wanaweza kusimamia mifumo hiyo na taarifa zikalindwa na ikabadilishana kutoka mfumo mmoja kwenda mfumo mwingine. Kwa maana hiyo, kama tutanunua kulingana na mahitaji, tukanunua kulingana na budget tulionayo, tukanunua kulingana na wataalamu tulionao, basi gharama sio kubwa. Lakini tukinunua kwa wakandarasi tu kwa kutushawishi, manake mifumo ile itakuwa haijatengenezwa kulingana na mahitaji yetu, kwa sababu haijui hata taratibu, au mkandarasi hajui taratibu za utendaji kazi wa taasisi inayohusika.
Kwa faida tu ya wasikilizaji kwamba moja ya vitu ambavyo mamlaka hii inafanya ni kuangalia mifumo tunayotumia kama ni rafiki kwa taasisi zetu, lakini pia na wananchi kwa ujumla. Kumekuwa na majadiliano mwanzoni hata kabla ya mamlaka hii kuanza kwamba Tanzania na nchi nyingi za Afrika zimekuwa zikinunua mifumo kwa ajili ya kudigitalize shughuli za mbalimbali za kiserikali bila kuangalia mahitaji halisi ya taasisi hizo. Kwa mfano kama Ghana kulikuwa kuna mfano, kuna kipindi walinunua mfumo wa kufanya shughuli za kimahakama kupitia njia za kidijitali, lakini ikaonekana mfumo ule haukuwa umehusisha moja kwa moja wananchi wa Ghana, hivyo kufanya shughuli zilizokuwa zikifanywa kizamani kabla ya mbinu za kidijitali kuingia kuendelea kufanyika. Lakini nyie eGA mnasema kazi yenu kubwa pia ni kuangalia hii mifumo tulionayo kama inashabihiana na mahitaji ya Watanzania kwa sasa. Na labda utuambie kwa kina zaidi hapo kamishna, kwamba mnalifanyaje hili kuhakikisha kwamba mifumo tunayotumia ya kidijitali inaendana kweli na Utanzania wetu na sio tu ni janja janja watu kwenda kununua mifumo huko ili kufaidisha matumbo yao.
Asante ndugu mtangazaji. Nilivyosema awali kwamba teknolojia ya habari na mawasiliano ni kisaidizi, ni nyenzo ya kusaidia kufikia malengo ya taifa au malengo ya taasisi. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba sheria hii inaelekeza kabla taasisi ya umma haijafanya manunuzi yoyote ya mfumo, kwanza lazima iangalie katika mpango mkakati wake ni wapi TEHAMA itatumika. Kwa maana kwamba waangalie mahitaji, ni wapi wanahitaji kutumia TEHAMA. Na sheria imeelekeza kuwepo na kamati ya kitaasisi ya TEHAMA. Lengo kubwa la kuwa na kamati hii ni kamati kuweza kuainisha mahitaji ya matumizi ya TEHAMA katika taasisi yake. Kwa maana hiyo ni kwamba kamati itaangalia mahitaji ya mfumo wa TEHAMA unaotaka kusema kununua, lakini pia wataangalia huo mfumo unaojengwa unawahusisha wadau wapi. Kwa hiyo kabla ya kununua au kujenga mfumo, lazima wadau waitwe, waweke mahitaji ya mfumo, tunaita business process requirements, iangaliwe. Baada ya kuangaliwa hiyo, ndio iandikwe andiko la kawaida tu la kuhusisha wadau wote, lakini pia hilo andiko litakuja kuangaliwa sasa na wataalamu baadaye wa ujenzi wa mfumo, kwamba mfumo unaoenda kujengwa unajengwa kulingana na mahitaji ya taasisi, sio mahitaji ya mkandarasi aliyeleta hicho kitu. Hayo matatizo yamekuwepo, na ndio maana kukaja na sheria ambayo sasa iko kwa ajili ya kuratibu kuona kwamba taasisi za umma zinanunua au kujenga mifumo kulingana na mahitaji yake, lakini pia kulingana na uwezo wake wa kibajeti. Kumbuke kwamba matatizo tulionayo sio makubwa, hayahitaji rocket science, ni matatizo ya kujadili na kuainisha mifumo ya aina gani, ikafanyiwa utafiti na wataalamu wetu wa ndani na ikajengwa na wataalamu wetu wa ndani. Na tunasisitiza kwa mujibu wa sheria hii kwamba tusisitize kujenga mifumo kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani kwa kutumia teknolojia huria ambayo sio lazima iwe inamilikiwa na mtu fulani. Hiyo itasaidia gharama za ununuzi, lakini pia itasaidia gharama za uendeshaji, lakini pia inaangalia upande wa usalama wa mifumo. Kwa sababu unapoletewa na mfumo na mtu au mkandarasi, anaweza kuwa pale pale kwenye mfumo ameembed kitu kingine ambacho ama taarifa zako zinakuwa wazi muda wote au hauwezi kufanya marekebisho yoyote mpaka aje. Sasa anapokuja ni tools gani anazitumia kwenye ule mfumo wakati anafanya service, huwezi kujua zinalenga kitu gani. Kwa hiyo ili kuwa na usalama wa mfumo, kuwa na uhakika wa rasilimali unazotumia na kupata mfumo ambao unakidhi mahitaji ya taasisi yako, ni vyema mahitaji ya kununua mfumo yakaanzia kwenye taasisi ili yamilikiwe, lakini pia kuangalia uwezo wa kufanyia kazi mfumo huu. Pale tunapokuta mfumo ni wa aina mkubwa, complex system, ndio ilazimike kununua kutoka nje. Lakini mpaka sasa hivi mamlaka inashawishi na inasisitiza kutumia mifumo ambayo imejengwa na wataalamu wetu wa ndani, inaweza kusimamiwa na wataalamu wetu wa ndani, na imekwenda mbali, inasema kwamba mifumo hiyo ihifadhiwe kwenye miundombinu ya kwetu ya serikali hapa hapa nchini, sio nje ya nchi.
Sawa, asante kwa maelezo mazuri ambayo umeyatoa. Tunaona barabara zinabomolewa na kuweka miundo mbinu ya TEHAMA na hata majengo ya serikali. Je, sheria inaeleza nini juu ya jambo hili? Karibu tena.
Asante ndugu mtangazaji. Baada ya kuwa na nia ya kuwa na serikali ya kidijitali, serikali imekuja na sheria ambayo inaelekeza kwamba kabla ya miundombinu ya serikali kujengwa, kwa maana ya majengo, barabara, reli, lazima iwe na utayari wa kuunganishwa na mifumo ya TEHAMA. Kwa maana hiyo kwamba kuanzia design ya barabara, kuanzia design ya majengo, lazima kuwepo na utayari wa kuweka mifumo ya TEHAMA. Na ili litokee, Wanahusishwa wadau kama nilivyoeleza hapo nyuma. Unapoongelea majengo ya serikali, maanake unaongelea wakala wa majengo ya serikali TBA. Unapoongelea barabara unaongelea TANROADS au TARURA kama ni za vijijini. Unapoongelea reli unaongelea railway wenyewe wanasimamia. Lazima wadau hao washirikishwe katika kuandaa miongozo na viwango ambavyo vinaelekeza kwamba ili barabara ionekane imetimia au jengo limetimia, lazima liwe tayari kwa kuunganishwa na mifumo ya TEHAMA ili kuondokana na nyundo za baada ya ujenzi. Naangalia mpaka sasa hivi serikali nadhani imetoa maelekezo ya ujenzi wa vituo vya hospitali, imetoa maelekezo ya ujenzi wa madarasa. Hayo yote design zake zinaanzia TBA. Lazima wahakikishe kwamba pale kuna miundombinu, mifumo inayoweza kuunganishwa na miundombinu ile inakuwa tayari kwa kuunganishwa na mifumo ya TEHAMA. Kwa hiyo sheria inaelekeza na jambo la lazima kuhakikisha kwamba mifumo na miundombinu yote ya serikali inakuwa na utayari wa kuunganishwa na mifumo ya TEHAMA.
Sawa, swala la usalama wa mifumo ya TEHAMA ukoje ndani ya serikali kuepuka kudukuliwa na wadukuzi? Na hapo hapo niongeze, mara ya mwisho mimi nimesoma 2012 kwamba domain yetu ilikuwa iko Marekani, sijui nilikuwa ni Marekani nilisoma. Sasa nataka nijue tumetoka kutoka kwenye kusave taarifa zetu kwenye domain ambayo iko nje kabisa ya Tanzania, tupo Tanzania sasa, au ikoje hili swala? Naomba uliweke vizuri sababu nimesoma muda mrefu hizi taarifa.
Asante ndugu mtangazaji, kwamba tunaposema miundombinu ya ni pamoja na hizo government data center ambayo tunayo National Government Data Center, tuna National Internet Data Center, tuna na Government Data Center. Maelekezo ya sheria ni kwamba mifumo yote inayotumika serikalini lazima uhifadhi wake ufanyike Tanzania. Lakini pia sheria imeenda mbali, inasema kwamba kama sio kwenye government data center au national data center, lazima iwe katika eneo lililoidhinishwa na mamlaka. Kwa hiyo mamlaka imepewa jukumu la kuhakikisha kwamba maeneo yote yanapohifadhiwa mifumo yameidhinishwa na mamlaka, na taasisi zote za umma zinaombwa na kusisitizwa kwamba zisihifadhi mifumo nje ya maeneo yaliyoidhinishwa na sheria.
Muda ukiwa umejongea kweli kweli, ikiwa ni saa 3 na dakika 45, saa 3 na dakika 45, msikilizaji wa Amka Tofauti, bado tupo na mgeni wetu hapa, ikiwa ni wiki ya kuelimisha umma kuhusu sheria ya serikali mtandao kwa umma. Tunaye Raphael Rutahiwa ambaye ni kamishna msaidizi wa jeshi la polisi, lakini pia ni meneja wa huduma za sheria mamlaka ya serikali mtandao. Tupo naye hapa tunazungumza kuhusiana na serikali mtandao. Mambo mazuri tunayapata hapa, elimu kwa umma ikiwa inatolewa. Kwa kumalizia, muda ukiwa unakimbia kwelikweli, kwa kumalizia hapa, sheria inazungumzia nini kuhusu mipango mahususi ya kusimamia matumizi na uendeshaji wa mifumo na miundombinu ya TEHAMA kwa ajili ya kudhibiti matishio ya kiusalama mtandaoni?
Asante ndugu mtangazaji. Sheria inaelekeza kwamba mifumo na miundombinu tunayotumia serikalini ijengwe kulingana na viwango na miongozo iliyopo ya serikali mtandao. Kama mifumo itajengwa na au kununuliwa kulingana na viwango na miongozo iliyopo na inayoelekezwa na serikali mtandao, na kuhakikisha kwamba kabla ya taasisi yoyote haijafanya manunuzi ya mfumo au haijafanya manunuzi ya miundombinu, inawakilisha andiko lake hilo kwa mamlaka ili kupata ushauri na guidance, yani mfumo huu, je, unaleta tija? Je, utaweza kuzalisha kile kinachotarajiwa? Je, mazingira ya hifadhi yake yatakuwa salama? Basi usalama wa mifumo unahakikishwa unakuwa upo. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba mpaka sasa hivi wataalamu wetu wapo na mamlaka ya serikali mtandao inaendelea kuwaelimisha wataalamu waliopo kwenye taasisi za umma umuhimu wa ulinzi na usalama wa mifumo, kwamba unaposema serikali ya kidijitali haiwezi kutokea kama taarifa za watu au za taasisi serikali zitakuwa zinakutwa mitaani zinazagaa. Kwa hiyo tuzingatie.